Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nipenda kukaribisha tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali. Baadhi ya watu wenye ulemavu mkoani Kilimanjaro wamemshukuru mbunge viti maalum kundi la watu wenye ulemavu na naibu waziri ofisi ya mkuu wa mkoa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga kwa moyo wake wa kujitolea kuwahudumia watu wenye ulemavu. Wakizungumza mara baada ya mkutano huo uliofanyika katika tarafa ya Vunjo Mashariki, wilaya ya Moshi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mkoa huo, wamesema wamekuwa wakipokea msaada ya vifaa saidizi vikiwemo viti mwendo na fimbo nyeupe kwa wasioona kutoka kwa mbunge huyo vinavyowasaidia kufanya shughuli zao. Akizungumza baada ya mkutano huo, mkazi wa Njia Panda mwenye ulemavu Flora Ngowi alipongeza serikali kwa kuendelea kupaza sauti kukemea vitendo vya baadhi vya watu wanaovificha watu wenye ulemavu ndani, akisema vitendo hivyo huwafanya huwanyima fursa kwa kushiriki katika shughuli za maendeleo. Pia mkazi wa tarafa ya Vunjo Mashariki mwenye mtoto mwenye ulemavu Sabina Mazengo alimshukuru serikali kwa kuweka miundombinu rafiki inayoweza kutumiwa katika majengo na mahali penye huduma ya kijamii kama hospitali, masoko, vituo vya daladala na shule kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum kundi la watu wenye ulemavu, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga aliwapongeza kwa kuendelea kuwatunza watoto hao, akisema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha za ujenzi wa mabweni 80 nchi nzima kwa ajili ya watoto wenye ulemavu waweze kusoma katika mazingira rafiki na salama. Aidha, Nderiananga alikabidhi mifuko ya saruji 100 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Masjid Musa uliopo katika tarafa ya Hai Mashariki, kata ya Mabogini, mkoani Kilimanjaro. Unaendelea kufuatilia Gift Online TV, usisahau kushare, kulike, comment, lakini pia kusubscribe ili